Mashindano ya Chapa Dimba yamekuwa ya manufaa makubwa hasa kwa wasichana.
Fortunately and thankfully, we have not only opted to sponsor or support boys teams, but we've also sponsored girls team from grassroots upwards. Because then you realize that for a long time, football has really been a male-dominated sport. And we have also to bring gender equality as one of the SDGs, where the priority is also to bring gender equality. And the Safaricom is attempting to do this through the Chapa Dimba assets and many other things that we are doing.
Currently, as a federation, especially our national federation, we've engaged with FIFA, and now they're encouraging women football. That's a good direction that we are going, because we all know that currently we are now focused in issues of gender sensitive.
This is why this Safaricom project with Chapa Dimba is fantastic, because it gives girls the opportunity to come up against the best teams in the country, and we really want to offer them the opportunity with this trip to Spain to get exposed to another type of football and come up against opposition over there. So we really hope that this Chapa Dimba project will help elevate the level of grassroots football in Kenya, because there is a lot of talent when you see the girls' teams. So we're very excited about all of that.
Mmojawapo wa timu hizo za kinadada ni shule ya upili ya Itigo iliyoko katika kaunti ya Nandi. Mwalimu mkuu wa shule hii anasema soka ya kinadada imeimarika pakubwa hasa katika eneo la Bonde la Ufa.
Soka ya wasichana haijakuwepo katika historia, lakini ilipoanzishwa katika shule za upili za wasichana nchini Kenya, shule hii ya Itigo ikawa inasikika na wasichana wakawa wanafanya vizuri, na hata nilipokuja hapa mwaka jana nikapata kama wasichana wanacheza soka, wana historia nzuri na wamekuwa wakicheza hadi East Africa, na ni shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana katika Nandi County na hata Bonde la Ufa, yani Rift Valley.
I am so happy about this school that we balance the curriculum and co-curriculum activities. To an extent, it will make our girls to be busy.
Shule hii ina umaarufu sana katika mchezo wa soka na hasa katika eneo hili, na imekuwa ikizibwaga timu pinzani kwa urahisi. Ilikuwa ikishiriki mashindano ya Chapa Dimba na Safaricom kwa mwaka wa pili mfululizo.
Now, about our team here, we began from grass, but eventually these girls were noticed. In fact, currently we have about 4 girls who are playing for Harambee Starlets. So they even encourage the young ones. Now, right now, when we say we have interclasses here to get more talent, these girls, they come out of the class and everybody wants to play because they know eventually there's an ultimate prize.
Mojawapo wachezaji wa timu hii ni Mercy Tarus ambaye ni nahodha wa kikosi chake.
Naitwa Mercy Tarus, nachezea timu ya Itigo Girls, nacheza namba 6. Nilianza kucheza mpira nikiwa darasa la 7. Nilikuwa na watch vile matimu za kubwa kubwa wakicheza, nikatamani pia na mimi vile walikuwa wanafunga mpira, nikasema acha nijihusishe hata mimi nikiwa primary school. Nikaanza hivyo na hivyo ndo nika gain courage ya kucheza na si kuanzia mbele, nilianza kucheza nyuma, defense namba 3. Na vile nilikuwa nacheza naumia, lakini hivyo ndo niliendelea mpaka wakati wa sasa nimeweza kuweza kucheza perfectly. Role model wangu ni Pogba kwa sababu yeye ndiye anacheza defense na anaweza kuja mbele mpaka ascore, na akikuja mbele hawezi patisha, na score direct.
Mwingine ni Judith Avalie ambaye pia alichangia pakubwa kuhakikisha kwamba timu yake imekuwa katika awamu ya fainali.
Naitwa Judith Eveli, nachezea katika timu ya Itigo Girls High School. Niko huko nyuma defense, nashikilia kabisa. Napenda boli nilikuwa katika darasa huko primary. Niliona wasichana wakicheza boli wana chess, nikatamani hata mimi nijaribu kucheza hiyo boli. Msichana akimbia na boli kutoka kona nyingine hadi nyingine, nikatamani sana. Na hivyo tu ndo nilijipata ndani ya kiwanja pia mimi naguzaguza hiyo, ingawa ilikuwa inaenda nje, but nilikuwa nairudisha. Najipea hiyo courage kujaribu kujifunza. Na hivyo tu ndo niliendelea, nikafika darasa la 6, nikakuwa na hiyo courage ya kucheza kabisa. Pia nilikuwa naweza kucheza na vijana kwa kiwanja, hiyo maklab za vijana. Nikaendelea hivyo, nikakuja hapa hivi Itigo Girls.
Nikapata yenyewe Itigo inapenda football na nikajiingiza ndani. Sikuwa nataka niitwe, nikajipeleka hapa ndani. Kapata pia niko na hiyo courage ya kucheza na wasichana wako na experience, wasichana ambao wamefika mbali. Na hivyo tu ndo niliendelea pale niko sahi. Napenda sana mchezaji Mo Salah kwa sababu ako na hiyo courage, hiyo football iko ndani yake, kuna hiyo passion ya kuwa footballer. Hata akiumia, akiambiwa akae nje, yani ana feel mbaya sana akikaa nje. Anatamani tu yani angekuwa ameshapona anaingia. Na kwa hiyo courage, hata uchungu inapotea inaingia ndani. Napenda juu hiyo courage yake, passion ako nayo.
Ukiangalia kama huyo mwenye anaitwa Mercy, yeye ni captain na anajua kuintercept mpira vizuri, and that is why ndio tunamtumia kwa midfield kama namba 6. Tunamuita yeye ni Matic because anaweza akaintercept mpira na akaangalia mbele, pia ako na discipline na pia ana drive the team vizuri vile inatakana. Ukiangalia Eveli anacheza namba 3 because anaweza read game vizuri na ana plan the game from the defense. Na inatusaidia sana kumtumia hapo kama namba 3.
Tarus anasema amekuwa akikabiliwa na changamoto sio haba, lakini amejizatiti vilivyo kuhakikisha kuwa anaimarisha talanta yake.
Changamoto ambayo naipitia ni wakati naicheza sometimes inanyesha, naumwa na kifua, homa, kichwa, lakini at the time being napona, narudi uwanjani tena. Tukienda mchezoni naumia, natibiwa, narudi uwanjani tena.
Kuna hizo mashida kidogo kidogo, hii ni shule kutrain, kuna mara mtihani, kuna mavitu nyingi finance, so na inakuwa ngumu. Hata ukiangalia uniform ni games kit because hizo mashida dogo, viatu pia hatuna, si vile kuna wengine wana train bila viatu, so unapata tuko na challenge nyingi sana, but ni the administration inajaribu kutusaidia vile inaweza.
Wakufunzi wa timu hii wanasema kuwafunza kina dada hasa wa umri wa miaka 16 hadi 20 huwa na changamoto zake, lakini wanasema kwa sababu ya nidhamu ya wachezaji wao timu hii imeweza kufika katika kiwango hiki.
Ukiangalia girls, unajua unakuja kuanza from the basics, unaanza kutrain, kutuliza mpira, ajue mpira ni nini, ajue rules. Si kama boys wanashajua mpira na akifika hapa na wanajua kitu yenye anafanya. Hapa ambako uanze kumuonyesha mpira ni nini, ajue kwanza na umuhimu ya mpira, mpira unapiga aje, vile vitu ndogo ndogo yenye unapata. Kama ingekuwa boys ungeanza ni straight, but hapo unaanza na basic skills.
Training girls is a bit difficult because you start first of all by training their minds. You set their minds first, you train them emotionally to make sure that their mentality first is in the field. You talk to them first before you even train them physically and even tactically. You start by training them emotionally and mentally.
Wanasema safari yao ya kufika fainali ilikuwa na kibarua kikubwa, lakini kwa sababu ya maandalizi mazuri kupitia udhamini wa Safaricom na vilevile FKF, basi waliweza kufikia malengo yao.
About Chapa Dimba, I've admired one thing about them. Safaricom have this well-organized way of doing something. And when they came up with this idea, first of all, they sold it out so well. And then we got warmed up to it. We wanted to register. They gave us the requirements, the handouts. And then when we went in, the first experience, we enjoyed the way we were received. And even the students felt that this is a whole new experience. The refereeing they are doing there, I can only compare it with the FIFA international standards. And then they made sure, something they made sure is that the age group which is supposed to play, they made it sure that it is the one that is happening. They made sure that those who are not eligible to play were stamped out so that to give these young ones a chance to play.
Ni Chapa Dimba na Safaricom imetusaidia kwa sababu unapata watoto wetu ndio wamekuwa engaged. Si kama ile time nyingine mngengoja tu mpaka game ya shule. Hii time at least unaona na training pia ndio inaanza mapema. Watoto wetu ndio wanakuwa engaged, wamekuja mpaka interior. Hata saizi mimi nafurahi kama unaona number 3 Evel ameimprove kwa game. Ni majorly because ya hizi ma tournaments za Chapa Dimba. Imetusaidia kuexpose watoto, wamepatana na wale watu wenye wametrain vizuri na wanaendelea ku up their game. Kama sio hii hatungeweza kujua the talent ikoje na vile wata improve kwa game yao.
Chapa Dimba na Safaricom nimefurahia sana vile imekuja. Imetusaidia watu kaa sisi, tumeenda kucheza na timu kubwa kubwa za maklabu na tunajipea courage, ingawa sisi ni wanafunzi na wale wengine ni maklabu, tunajipea hiyo courage kucheza nao. Tuna fight ili tuweze kupata hiyo kazi na pia tufike mbali.
Tarus anasema mashindano ya Chapa Dimba na Safaricom yamekuwa na umuhimu mkubwa sana katika maisha yake.
Anasema yamemfanya kuwa na nidhamu hasa shuleni, kwani lazima ahakikishe kuwa ametia bidii masomoni kabla ya kuingia uwanjani.
Sasa hivi Chapa Dimba imefika, imetusaidia wasichana tujiepushe na magonjwa sasa hivi zimeingia na drugs pia, even early pregnancies now as girls tumeanza kuavoid juu tu magames imefika sasa upati hii time ya kwenda kuzunguka kijijini na kuwaste time roaming.
Mwanafunzi bora akitoka shule yetu hii ya Itigo aweze kwenda pale Spain ama Uhispania La Liga, itakuwa vizuri sana. Tutafurahi kama shule na itakuwa mfano mzuri sana kwa wengine. Wataona mwenzao kumbe kucheza kuna manufaa yake.
The Twende La Liga experience will change Itigo. Itigo, yes, it's a champion, but this time around, it's going to be a champion with the capital letters.
Chapa Dimba na Safaricom, twende La Liga.
Lakini kabla ya mechi za nusu fainali kuanza, wachezaji hupata mafunzo kutoka kwa washauri wa kikosi cha Blaze. Na je, ni nini haswa wao hujifunza wakati wa kliniki hizo?
Well, I am here courtesy of Blaze as a mentor. Safaricom Blaze has engaged me as a mentor. And my biggest task here is to empower the much needed skills to the upcoming youngsters, whereby we are taking them through the various life skills, their career paths, and just to ensure that they grow up to be respectable, disciplined, and responsible athletes, and even just citizens.
We are here on Life Skills and Mentorship Program training. Kubamba was picked because we are a youth segment and we deal mostly with the youth. That's our specialty. And we were chosen to come and actually just talk, motivate people. It's not more of ministry on these terms now. It's more of now life skills. What's next, yeah? What's going to happen after football? What's there after leaving high school, after leaving campus? Are you going to have something to do with your life? Are you going to just sit there and sulk because of a game? Yeah, those are the things we need to work on, because people are conflicting, but they're not conflicting with people. They need to learn they're conflicting with themselves also. Most of these kids wouldn't know how to handle 100,000, 200,000, a million shillings, you see, and they're still young. Puberty is hitting. Most people are confused about their feelings. Emotions are all over. And we need them to understand that all these things are just but distractions. Yeah, they're just distractions and they'll ruin their lives. And most people don't have someone to talk to them about it. That's why we are here.
And what Safaricom has done and Blaze has done is to ensure that at least there's someone who is there as a listening ear, somebody who can interact with this player, listen to their issues, their grievances, and see if we can come up with solutions together and just help guide them to the right path.
Hapa walishauriwa kuhusu nidhamu sio tu shuleni bali pia nyumbani na hata uwanjani.
Ukiangalia kama ni discipline, ukipata hapa kwanza, ukipata ni kwa class wana perform, kwa sababu akifika hapa ile mambo na mentality, akili yao inakuwa wana concentrate. So na akifika kwa darasa na wana perform pia vizuri.
Mpira imeniepusha na mambo mengi kama kujiunga na kikundi mbaya, kuweza kwenda kujiunga kutumia madawa za kulevya, kwa sababu wakati unafikiria kwenda kujiunga na kikundi kaa hiyo, unajipata sasa hiyo ndio wakati unaenda zoezi, unaingia kwa uwanja, tuseme kitu kama weekend, hauna kitu ya kufanya, hapo unaenda game, sasa huwezi pata nafasi ya kwenda kufanya mambo hayafai.
Sasa hivi Chapa Dimba imefika, imetusaidia wasichana tujiepushe na magonjwa sasa hivi zimeingia na drugs pia, even early pregnancies now as girls tumeanza kuavoid juu tu magames imefika sasa upati hii time ya kwenda kuzunguka kijijini na kuwaste time roaming.
Football imenisaidia sana kwa kuchange life yangu, apart from kuwa an ordinary boy, kuwa naweza sema a good boy, because nakuwa na marafiki wengi kwa kiwanja inasaidia, yani hata wale vijana tunacheza nao kwenda kwa hizo vitu vibaya si rahisi. Inaleta upendo kwa wasee wa mtaani pia.
Kwa kusema ukweli, tangu kijana aanze kucheza mpira mpaka na wakati huu wa sasa, sijaona akijihusisha na mambo ambaye vijana wengine wanajihusisha. Yeye kutoka ashike mpira amekuwa kijana mzuri.
Akitaka kufanya kitu lazima aniulize kama mzazi, na mimi napenda sana nimsupport kwa hii mambo ya kucheza mpira.
Imesaidia uko nini wasichana wengi kupotoka, kutumia madawa za kulevya, kutembea tembea huko nje na kurandaranda na vijana. Inampea hiyo time ili kama anataka kuenda mbali, kama ako focus, anakaa kwa field, ana train hard ili afike mbali, ana focus mbele.
If you're an active player of your team, you will not have time to engage in vices or even go astray. And this is because most of the time you're in class studying, and when you're in the evenings, you're in the field training. Once you're done with your training, you go back, freshen up, you eat, and maybe you study a bit, and then you're very tired, you need to rest as well. And that goes on.
Those who are not involved in football, in most of the time they have energy, they want to use the energy, therefore they wanajipata kama wametumia the same energy in a wrong way. But these ones, they have the energy and they use them in the field, and when they are through with this, they may be tired, so they are less idle.